Yes, mtazamaji wa Bona TV, karibu sana kwenye exclusive interview, na hapa ndio sehemu pekee ambayo tunaweka sawa yale maswali ambayo mnakuwa mnajiuliza sana kwenye vichwa vyenu, na leo tuko na wakili Hassan Yasin. Na leo bwana, tuko na wakili Hassan Yasin, na sababu kubwa ambayo tumeona tumtafute wakili tuzungumze kidogo kuhusiana na sheria, kutokana na baadhi ya mambo ama matukio ambayo yanakuwa yakijitokeza kwenye hususan mitandao ya kijamii kwenye siku hivi za karibuni. Tumeweza kuona msanii Meja Kunta kipindi cha nyuma aliweza kujivumishia kifo na kuweza kuweka taharuki kwenye jamii, lakini pia kupelekea baadhi ya vyombo vya habari kuripoti hiyo habari wakati ilikuwa sio ya ukweli, na baadaye kujitokeza hadharani. Lengo lilikuwa ni moja, wanatengeza attention ama kiki kuweza kutoa ngoma. Lakini pia siku ya jana kumekuwa na mtafaruku fulani hivi kutoka kwa msanii kutoka kwenye kundi zima la The Mafik, namzungumzia Rhino King kwamba amefariki, lakini stories zikaja kwamba hajafariki, mwingine akasema amefariki. Mpaka this time ambayo tunazungumza na yeye bado kimya, hakuna chochote ambacho kinaendelea. So far tukaona labda kwa upande wa sheria masuala kama haya yamekaaje. Inawezekana ukawa hata sio msanii umeamua tu kufanya kitu kama hiki, na inawezekana ukawa unaona ni kitu cha kawaida, lakini kwenye sheria kuna taratibu zake na kanuni zake. Kwa hiyo wakili atatuelezea kosa kama hili kwa mtu akiamua kulifanya kwa makusudi na akili timamu, kwenye upande wa sheria limekaaje? Wakili, vipi?
Bwana safi.
Heshima yako.
Ah, safi tu.
Karibu kwenye Bona TV, na sio mara ya kwanza, hii ni mara ya pili. Labda mada kuu ama lengo kubwa la kukutafuta ni kuweza kutuwekea sawa kwenye hiki kipengele cha sheria inasemaje kwa mtu kuamua kujisingizia kifo na ikapostiwa kwenye mitandao, ikaamua kuleta taharuki kwenye jamii, lakini pia kupelekea hadi baadhi ya vyombo vya habari kuripoti hiyo habari ilhali kwamba ni ya uongo na yeye mwenyewe akijua kwamba ni uongo. Labda kwenye sheria kosa kama hili ama kitu kama hiki kikifanyika inakuwaje?
Kwanza niseme kabisa sheria ya makosa ya mtandao ama Cybercrime Act, sheria imekataza kupitia kifungu cha 16 kwamba mtu yoyote atakayeweza kusambaza taarifa ama data za uongo kupitia vyombo vya habari, kupitia mitandao, kupitia namna yoyote ama taarifa inayopotosha ama taarifa inayomnyongesha mtu mwingine ama inayomtukana, na nyingine zaidi ni kama taarifa yoyote ile itakayomhusu mtu yoyote ile ambayo si ya ukweli kabisa na kupotosha umma. Maanake unapoposti kitu umma ndio wanaenda kuilisha, maanake wanaenda kusoma, si ndio? Kwa hiyo ukipotosha umma moja kwa moja, sheria inasema mtu huyo anatakiwa alipe faini ya shilingi milioni 5 akikutwa na hatia maanake, au afungwe kifungo kisichopungua miaka 5. Hivyo ndivyo sheria inasema. Na kimsingi kabisa unapokuwa kwa nini unashtakiwa kwa hilo? Kwa sababu umesema kitu ambacho hakina ukweli ndani yake na jamii imeamini ule uongo wako uliosema, na tukiamini kabisa wewe mwenyewe uliosema unajua kabisa si ukweli. Kwa hiyo umeupotosha umma. Kwa kifupi tu sheria inasema hivyo.
Sawa, tuende direct. Labda mtu umeamua kujisingizia kifo, nayo hiyo ipo.
Kwa sababu sheria imesema mtu yoyote atakaye toa taarifa ya uongo ambayo itajaribu kuidanganya umma, wewe uliojisingizia au umesingiziwa, wote mko kwenye makosa. Kwa hiyo huo umesingiziwa au umejisingizia, wote mko kwenye makosa. Kwa hiyo haikutoi kwenye kosa ukisema kwamba umejisingizia ama umejisemea mwenyewe au mtu mwingine akakusemea, haikutoi kwenye makosa. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ataweza kujitangazia kifo unavyosema, na ili hali hiyo kifo hakijatokea kweli, maana yake taarifa ni za uongo, ameudanganya umma. Na kama umeudanganya umma, basi kifungu cha 16 kitakuhusu, kwa maana kwamba umevunja sheria na sheria itachukua mkondo wake, maana yake utashtakiwa na jamhuri, utafunguliwa kosa majinai ambayo umedanganya umma. Yes.
Sawa, tuliwahi kuona kwa msanii Meja Kunta kufanya kitu kama hiko, lakini baadaye ikawa kimya. Labda ambao ni jamhuri ambayo inakuwa inamshtaki mtu kama huyo, ni kuwa kunatumwa barua ama ni inakuwaje hivi? Kwa sababu ili kuweza kukemea vitendo kama hivi, iwe kwa msanii iwe kwa mtu wa kawaida, ili vitu kama hivi visiweze kutokea.
Oh yes. Sasa unajua changamoto iko moja. Unajua ili Kutokee na kesi ya jinai lazima apatikane mlalamikaji. Kwa hiyo wewe kama umeguswa na ile taarifa kwa namna moja au nyingine ikakuchanganya kihisia na ukaonyesha kabisa kwamba mimi nilichanganyikiwa, labda nilifanya kitu fulani, labda nilikuwa katika unyongefu mara baada ya kupata ile taarifa, ukaripoti polisi, bwana, mimi hii taarifa ambayo imesambazwa na huyu bwana kwa makusudi imeni mislead, maanake imenidanganya, imeninyongesha. Basi watafungua shauri kwa maana huyu kasambaza taarifa kwa njia ya mtandao ambayo ni ya uongo na kwa nia ya kupotosha umma. Kwa hiyo kifungu cha 16 kitamuhusu tu kwamba adhabu ya miaka 5 isiyopungua miaka 5 ama faini ya milioni 5.
Okay, na katika ufanisi wako wa kazi tokea umeanza, umeshakutana na kesi za aina hizi ama kuna wako watu ambao wanatumikia vifungo ama wamelipa faini kutokana na kesi kama hizi?
None that I know of. Sijapata zile nazozifahamu, ila nachojua mimi nyingi ni zile ambazo mtu anaenda kusambaza taarifa ya uongo kwa maana ya kumtukana fulani ama kumsema vibaya, kumchafulia jina. Hizo kesi zipo, lakini hizi za kujisingizia kifo alafu mtu akatokea kwenda kushtaki, ili hii haijawahi kutokea. Kwa upande wangu mimi, japokuwa naamini kabisa kuna haja watu ambao kwa mfano hizi media ambazo zimepost sasa mara baada ya kusikia taarifa ya kwamba mtu kafariki, kwa mapenzi yao ama kwa mapenzi ya burudani wakaamua kupost, imewagusa, lakini taarifa ilikuwa ni ya uongo, labda chanzo cha taarifa labda alichopewa ni ya uongo, hao wana haki ya kwenda kusema bwana, sisi tulikuwa misled, tulidanganywa, baada ya kudanganywa tumeathirika kwa sababu tumeonekana mbele ya jamii kwamba tumetoa taarifa ambayo ya uongo, tumeathirika kwa maana yoyote, kwa sababu chombo cha taarifa ya habari kinaheshimika kwa jamii. Kwa moja kwa moja hata wao walionekana kwa namna fulani, mbona fulani walisema kwa uongo, kwa na wao wanaonekana ni waongo. Kwa hiyo hao wanapaswa kwenda kuripoti polisi. Wakifika polisi, polisi itafungua jarada kwa makosa ya mtandao, watafuatilia, watafungua kesi. Na wao wakiwa mashahidi wa kwanza kwamba sisi ndo tulipost mara baada ya kuambiwa na fulani ama mara baada ya kupata taarifa kwa fulani. Yes.
Sawa, labda ikitokea maybe mimi ndo mhusika ambaye nimevumishiwa kifo na kuna mtu ndo alisambaza taarifa kwamba mimi nimefariki na sihusiki na wala sijui, baadaye nikaja juu kulalamika ama kuambia umma, jamani, sijafariki na sina taarifa yote na sijui chochote kuhusiana na hizo taarifa. Hapa napo sheria
Okay, kwanza unajua panapokuwa pana kosa la jinai, mwenye jukumu kubwa la kwenda kuthibitisha ni jamhuri, kwamba anayekwenda kushtaki ndio anatakiwa kuthibitishia kwamba kuna ukweli wowote kwenye ile kosa. Na ina maana huyu anayekuja kusema nilisingiziwa na sikuhusika kwa chochote na usifahamu, manake yeye amekuja kutoa utetezi. Kwa hiyo kitakachokuja kuonekana moja kwa moja, swala liko pale pale kwenye sheria. Mtu yoyote atakayesambaza, kwa hiyo atakayeonekana kwenye ushahidi kwamba fulani ndio aliyesambaza, japokuwa huyu anayesema mimi sikusema mimi nimekufa, ila kuna fulani ndio aliyesema, aliyesema ndio yuko kwenye mashtaka. Kwa moja kwa moja hapa unazungumzia watu wawili, aliyejisingizia ataitwa yeye kama mshtakiwa, aliyetoa taarifa kwenda kwenye chombo cha habari ama kwenye mtandao kwamba fulani amefariki ili hali si kweli, atahusika kuwa mtuhumiwa kwa sababu yeye ndo ametoa taarifa. Sheria inasema mtu yeyote atakayetoa taarifa. Kwa hiyo ina maana aliyejisingizia lakini hakuonekana kwenye chombo cha taarifa, yeye hana kosa. Aliyetoa taarifa sasa ile kwamba fulani kafariki lakini hakufariki kwa nia ya kudanganya umma ili wafaidike na kitu fulani, huyo ndio atakaye husika na kosa la jinai.
Sawa, labda kwa rai ama hoja ya kuwashauri watu wote ambao wana watumiaji wa mitandao na sio tu wasanii, kwa sababu mitandao tunatumia watu wengi, kuhusiana na matumizi mabaya ya mitandao na sheria, una kipi cha kuwashauri?
Mimi nawaambia sheria ipo macho. Sheria si kipofu. Kwa maana ya kwamba wasidhani kwamba wanaofanya labda hayaonekani ama ni sawa kwa sababu sheria watu hawaendi mbele zaidi. Itafikia wakati sasa watu ambao wana elimu, na naamini hivyo katika generation hii tulioanza nayo watu wenye elimu ni wengi. Itafikia wakati sasa wataamua kwenda mbele na kwenda kushtaki kwenye mambo kama haya. Kwa mfano, natoa rai kabisa kwa watu ambao wana vyombo vya habari ambao walihusika kutoa taarifa hii ambao labda ni ya udanganyifu mbele kwa umma, waje mbele. Maanake they should go forward kwenda kufuatilia hili swala, kwa sababu umma umepotoshwa na wao wametoa taarifa ambayo ni potofu Ili kujitoa katika swala la kuonekana vyombo vya habari ambavyo mojawapo vilichangia kutoa potofu, basi waende mbele kujisafisha, wakatoe taarifa, bwana, sisi tumeathirika hivi, tunaonekana kwenye jamii na sisi ni waongo. Kwa hiyo wasikalie chini ili swala, yani wasifumbie macho, sheria si kipofu.
Asante kwa muda wako.
Asante sana.
Anaitwa Wakili Hassan Yasin ambaye tumezungumza naye kuhusiana na sheria kwenye upande wa mitandao, kujisingizia kufa kwa mtu yoyote yule, uwe msanii uwe mtu wa kawaida, labda sheria imekaaje, na tumepata kufahamu na kuelewa kwamba mitandao sio kitu rahisi cha kuweza kuichezea kama ambavyo tunahisi, kwa sababu unaweza ukajikuta uko sehemu mbaya kuweza kulipa faini takriban ya milioni 5 ama kwenda gerezani miaka isiyopungua miaka 5. Hii ni Bona TV. Mimi naitwa Saleh Classic. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment kuweza kupata nyingi ambazo tunakuwekea kwenye channel.